Na mpenzi mtazamaji wa Gospel Music Talk Show na Nathanael Bampele kupitia YouTube channel ya wemusicpro. Leo tena nimekuja mahali hapa nikiwa na mgeni ambaye pia ni mwimbaji wa nyimbo za Injili ambaye anafanya vizuri sana katika uimbaji wake, na leo nimekusogezea ili upate kufahamu mengi kuhusiana na yeye pamoja na mziki wake, wapi alianzia hadi alipofikia na mengi ambayo anaweza kaongea kuhusiana na mziki wa gospel. Kwa kaa nasi kuanzia mwanzo hata mwisho wa kipindi hiki. Brother, karibu sana katika studio zetu za wemusic.
Asante sana.
Nimefurahi sana kwa uwepo wako mahali hapa.
Nashukuru sana.
Nianze kwa kusema kwamba mimi nakufahamu kama Haruni, lakini pia kuna jina ambalo liko linafahamika kama Zoravo. Natamani kuyafahamu yale majina yako yote ambayo ni ya kwako.
Well, Haruni ni jina ambalo nilipewa na wazazi wangu. Haruni. Naitwa Harun Laston Kilembe, hilo ni jina la kwenye cheti cha kuzaliwa. Lakini to me Zoravo ni zaidi ya jina. Kwa sababu ni jina ambalo nililipata nikiwa nakuwa. Nikiwa nakumbuka nilikuwa niko O level form 1. Hilo jina nilipewa na moja kati ya volunteers ambao walikuwa wamekuja shuleni pale. Ni Marekani, alikuwa anaitwa Erin nakumbuka. So alinipatia hilo jina. Hilo jina limesheheni vitu vingi sana. Ndio maana nasema ni zaidi ya jina. Linahusisha character yangu, linahusisha uwezo wangu na kila kitu changu. By the way, hilo jina sio jina la Kiingereza wala sio jina la Kiswahili hata linavyo sound. Ni jina la Kiitaliano actually. Yeah.
Aha.
It's all about my character and my potential.
Okay. Kwa hiyo ulivyopewa hilo jina manake ndo kaanza kulitumia papo kwa hapo.
Yeah, sikuanza kulitumia. Watu walikuwa wanalitumia jina kwa ajili yangu. Baadaye likawa maarufu, baadaye nikawa nalitumia pia.
Aha.
Yeah.
Okay.
So watu walilianzisha.
Wenyewe walilianzisha.
Yeah.
Walilisikia kutoka kwa
Walilisikia kutoka kwa yule Miss Erin. Yeah.
Okay. Mimi nakufahamu kama ni mtu ambaye unafanya mziki wa gospel.
Yes.
Na tumekuwa tukifahamiana kwa kipindi sasa, na nimekuwa nikiona angalau ukiwa unafanya kazi zako. Natamani kufahamu historia ya mziki wako toka umeanza hadi hapa ambapo umefikia.
Wow. Nina kimsingi siwezi kusema nina historia ndefu sana. Nina historia ndefu sana kwenye muziki.
Yeah.
Lakini nilianza, mamangu ndiye aliyegundua talent ambayo ninayo na akailea, akaikuza tokea niko darasa la 3 nakumbuka. Yeah, kwa hiyo nimeendelea, baadaye nimeendelea, as ninavyoendelea ninazidi kugundua kwamba kuna vitu zaidi ambavyo ninavihitaji na ninahitaji kujifunza.
Yeah.
Kwa hiyo nina historia fulani hivi ya muda mrefu, ingawaje muda hauwezi kutumika kutambua uwezo ama potential ya mtu alionayo.
Okay.
Yeah.
Na wewe kama Zoravo, wewe kama wewe, kwa sababu nimeona pia uko karibu na baadhi ya waimbaji ambao wanafanya muziki wa gospel.
Yes. Yes.
Watu hawa kwa mfano kama Paul Clement, nimeona ni mtu ambaye uko naye karibu sana.
Yeah.
Huyu mlikutana wapi hadi mkawa na ukaribu ambao mko nao?
Paul Clement mara ya kwanza, well, nilianza kumsikia Paul Clement muda mrefu sana. Nilikuwa niko Arusha nafikiri, namsikia Paul Clement anaimba akiwa Glorious Celebration.
Yeah.
Ya, sikuwahi kudhani kama naweza nikakutana na Paul Clement. Lakini mara ya kwanza, mtu wa kwanza kumtafuta mwenzake alikuwa ni Paul Clement. Ilikuwa ni Arusha, kuna kanisa fulani liko Arusha maarufu sana inaitwa Bonde la Baraka. Na nilikuwa hapo, ye Paul alikuwa hapo anahudumu. By the way, mimi sikuwa nimealikwa kama mhudumu, lakini nilikuwa napita tu. Baadaye kuna kikundi kinaitwa Efra Muzika.
Evra Music yes.
Yeah, waliniomba niende nikaimbe nao. By the time mimi nilikuwa naimba rumba. Naimba rumba sebene sana. Yeah. So nikawa nimeimba, kuna namna niliimba, Paul Clement aliguswa kwa namna yake ya tofauti. And yule jamaa yuko genuine. Kama kitu kina mguso kweli ule wa halisi, basi huwa anakuwa ana respond.
Yeah. Yeah. Yeah.
Alinipigia simu nakumbuka, nikiwa niko mwaka wa kwanza IFM.
Yeah.
Akanipigia simu, hello, bana, nimefurahi sana na nimefurahishwa sana na huduma ulioifanya Arusha. Basi mimi Nilijisikia vizuri, hata ungekuwa wewe kama mtu fulani ambaye ulikuwa unamsikiliza.
Yeah. Yeah.
Ya, mimi nilijisikia vizuri na nilishangaa.
Mm.
Lakini ule ulikuwa ni mwanzo wa mimi Mungu kunifundisha vitu.
Yeah.
Na nilijifunza mambo mengi sana na nilijipa muda mrefu sana.
Mm.
Nilikuwa na uwezo wa kuimba tokea kitambo, lakini nimekuwa nikitulia sana na nimekuwa nikipenda sana kujifunza kuliko kutokea sana na kuonyesha kipaji changu sana.
Mm. Mm. Yeah.
Yeah.
Okay, wewe unaimba na ni kweli uko katika mziki kwa muda mrefu, lakini kuna kazi zozote tayari ambazo ushazifanya?
Nimekuwa nikifanya kazi muda mrefu.
Mm.
By the way, mimi nafikiri nafahamika sana na wanakwaya.
Mm.
Watu hawajui hili. Nimekuwa nafundisha, naandika nyimbo nyingi sana kwenye kwaya nyingi mikoani.
Eh. Mm.
Naandika nyimbo kwa sababu mimi nilianza kuimba na mama yangu.
Eh.
Mama yangu ndiye ambaye aligundua kipawa kama nilivyokuambia ndani yangu. Kwa hiyo nyimbo nyingi, album kama tatu hivi nimeimba na mama.
Mm.
Natamani zingekuwepo mngezisikia.
Mm.
So baadaye mimi na mama tatu.
Kwa hiyo umeimba wewe na mama yako album kata. Eh.
Na huko ndani kuna nyimbo ambazo ninaandika, nyingine mama ananishirikisha.
Mm. Yeah.
So kimsingi nimeanza kuimba muda mrefu, lakini kazi zangu
Mm.
sijawa nimekuwa, yani sijafanikiwa kuwa nimetoa kazi ambayo ni yangu, my own.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini I am in the process.
Yeah.
Ninashughulikia hilo na very soon nitatoa kazi yangu.
Mm. Ah, kwa kweli jitahidi, maana mimi ninakufahamu. Yamkini mtu ambaye anakutazama sasa hivi anaweza kaa afahamu, lakini muda si mrefu naamini ataona nini ambacho tunakizungumzia mahali hapa. Kuna mziki ambao sasa hivi tunauita ni mziki wa kisasa, unaona, ambao wanafanya vijana wa sasa hivi. Mziki huu mapokeo yake umekuwa ukiwabeba sana vijana wengi, wamekuwa wakiupenda. Unauzungumziaje hasa huu mziki ambao unafanyika sasa hivi?
Kabla sijasema neno lolote kwenye huu muziki wa kisasa ambao unafanywa na vijana,
Mm. Mm.
mimi ni wa kisasa.
Mm.
Mimi ukinitazama popote nikitokea, popote, mimi ni wa kisasa.
Yeah, yeah.
Na napenda vitu vya kisasa, napenda vitu vizuri.
Mm-hmm. Mm.
Muziki naufurahia.
Mm.
Lakini niseme jambo moja la msingi sana kwenye muziki wa kisasa, kwa sababu na mimi nitafanya muziki wa kisasa kwa sababu mimi ni wa kisasa.
Yeah. Yes.
Niseme jambo moja zuri sana.
Yeah.
Muziki ni mzuri hata ufanywaje.
Mm.
Yaani hata kama hauna message, muziki ukifanywa vizuri unapokelewa tu.
Mm. Yeah.
Lakini niseme tu kwa sababu ni gospel, na when you talk about gospel unaongelea injili, na injili ni uwezo wa Mungu unaoleta wokovu.
Mm. Mm. Yeah.
Maana yake hakuna namna unaweza ukaileta injili kama haijamfunua Yesu Kristo.
Mm. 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 Mm.
Ni washauri ama ni waombe waimbaji wa gospel ambao wanaimba gospel kama mimi, wajitahidi sana.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Muziki ni mzuri, ila wahakikishe wanamfunua Kristo katika muziki wao.
Yes. Yeah.
Mimi ni wa kisasa, nasisitiza hili tena.
Mm.
Mimi ni wa kisasa na nitafanya vitu vya kisasa.
Yeah.
Muziki wangu unaokuja, wimbo wangu unaokuja wa kwanza ni unaitwa Yawe.
Yeah. Yeah.
Na ni Yawe kwa sababu
Mm.
tu za msingi ambazo nitaziongea baadaye Mungu akinipa kibali.
Amina.
Lakini tuhakikishe sana tunamfunua Kristo katika chochote tutakachokifanya.
Yeah. Yeah.
Anyhow, muziki utakuwa wa kisasa kiasi gani nini, lakini tujitahidi sana tumfunue Kristo katika kila kitu ambacho tunafanya.
Kristo.
Hicho naweza kusema.
Okay. Amina. Pizzicato ni nini?
Pizzicato is the gospel movement.
Mm.
Pizzicato, sijui nielezeje. Actually I am the co-founder.
Yeah.
Yani mimi ndiye mwanzilishi ule wa awali kabisa.
Mm.
Nilipata hayo maono kwa shida sana.
Mm.
Nakumbuka nilikuwa nasoma Bendel Memorial.
Mm. Mm.
Ni shule nzuri sana kama umepata kuisikia.
Mm.
Iko Moshi Soweto pale.
Iko. Ah, okay.
Yeah, mimi nilihama shule kwa sababu ya maono ya Pizzicato.
Mm. Mm.
Na kulikuwa kuna sababu zingine, lakini maono ambayo, I mean sababu ambazo zilikuwepo pia zilizochangia mimi kuhama shule ilikuwa pia ni hiyo Pizzicato.
Mm. Mm.
Kama nilivyokuambia, it's a gospel movement ambayo strong emphasis yake ni praise and worship.
Yeah. Yeah. Mm. Mm.
Tunalenga sana maisha ya vijana na Njia ambayo tunaitumia kuwafikia vijana wa aina zote, sio tu wanafunzi vijana, vijana wa aina zote.
Mm.
Tunawafikia kwa njia nzuri sana ya muziki.
Mm.
Muziki sio muziki tu, ila ni muziki wa kisasa.
Mm.
Kwa hiyo ni aina ya kupresenti mwili wa Kristo kwa vijana.
Yeah. Mm.
Umeona? Na tunatumia muziki kwa sababu najua vijana wengi wanapenda muziki.
Yeah. Yeah.
Lakini tukishawapata mara nyingi huwa tuna present kile kitu ambacho Mungu anahitaji tukifanye. Yote hiyo ni kwa ajili ya kuwin souls za watu, watu wamjue Mungu, wamjue Kristo na wajijue pia wao wenyewe.
Mm. Yeah.
Unaona, eh? Kwa sababu unakuta kuna watu wako kwenye jamii hawajui uwezo walionao, hawafahamu potential walizonazo.
Mm.
Kuna mtu amekaa kanisani kama miaka 20, mtu amekaa kanisani muda mrefu, ama mtu yuko street muda mrefu, hajui kwamba ana kitu fulani ambacho Mungu amekiweka ndani yake.
Mm. Yeah.
Sasa sisi tunakuwa kama tuna boost ama tuna, sijui nitumie lugha gani, tunakuwa kama tunaviamsha vile vitu ambavyo viko ndani, na sio tu kwa uweza wetu, ila ni kwa uweza wa Mungu tu.
Mm. Mm. Yeah. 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 Okay.
Yeah, kwa hiyo it is the gospel movement.
Okay.
Yeah.
Na maana halisi ya Pizzicato.
Pizzicato ni neno la Kihispania.
Mm. Da, jina Kiitalia. Pizzicato ki
Na ni kwa sababu napenda kuwa tofauti sana. Mimi naaminigi tofauti yangu ndio sifa yangu.
Wow.
Tokea kitambo sana.
Yeah.
Tofauti yangu ndio sifa yangu.
Yeah.
And the way mtu yoyote alivyo, na maana na encourage watu. Watu wanaweza wakajiuliza pia hata kupitia kwenye Instagram page yangu.
Mm.
Mara nyingi siposti tu nyimbo ama nikiwa na hudumu, na postigi hata vitu ambavyo ni vya ku inspire vijana na nazungumza na vijana kwa namna moja ama nyingine.
Mm. Yeah. Yeah.
Anyhow, lakini hivyo imekuwa hivyo.
Mm.
Pizzicato ni neno la Kihispania
Mm. Mm.
ambalo wanamuziki wengi wanaweza wakawa wamekutana nalo, kwa sababu ukiingia kwenye piano yoyote, kinanda chochote ukikiwasha, ukienda kwenye strings, ile strings category ya strings, utakutana na pizzicato kule.
Mm. Eh. Eh.
Ni toni, ni aina ya toni fulani.
Okay.
Lakini hiyo haikuwa maana yangu ya mimi kuchagua pizzicato kwa jina la hiyo gospel movement.
Mm. Mm.
Pizzicato ni neno la Kihispania kama nilivyokuambia. Maana yake ni pluck the strings.
Mm.
Yani it is hivyo simple.
Mm.
Pluck, kupluck.
Mm.
Ningekuwa na gitaa ningekuonyesha. Kupluck ni yani una stripe tu ile
Yeah.
basi.
Mm.
That's pizzicato.
Okay.
Yeah, and nilichagua hilo jina kama nilivyokuambia, ni tofauti pia, na kwa sababu hiyo ile strong emphasis yetu iko kwenye muziki.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo nikachagua hiyo pia ili iwe jina ambayo itatumika.
Yeah. Okay. Na baada ya hii kupata maono ya kuwa na Pizzicato, hadi sasa hivi Pizzicato imefikia wapi na mtu anawezaje kuwa memba wa Pizzicato?
Wow, Pizzicato inakuwa siku hadi siku, ingawaje changamoto ni nyingi sana ziko.
Mm.
Unajua, kama nilivyokuambia, ni bora ingekuwa ni praise and worship team ama kikundi kama labda Next Level ama VOT, lakini this is a gospel movement.
Yeah. Mm. Mm.
Inakuwa siku hadi siku, maanake tuko kwenye mikoa kama mitano saizi.
Okay.
Ni ngumu sana kuwa unaambukiza ama una transplant, yani una impart maono kwa mtu afu unaondoka, unamwacha, na inatakiwa operate kama vile ambavyo ulivyomwambia.
Mm. Yeah.
Ni ngumu sana, lakini inakuwa siku hadi siku.
Yeah.
Tuko Iringa, tuko Arusha, tuko Mwanza, Dodoma na Dar es Salaam.
Maana huko kote kuna memba wa Pizzicato.
Huko kote kuna memba wa Pizzicato na kuna mikoa mingine ambayo pia ina memba wa Pizzicato, lakini bado hatujaendelea tutakuja kuestablish baadaye, lakini bado hatujapata hiyo chance ya kuestablish.
Mm. Yeah. Mm.
Na ili uwe memba wa Pizzicato, katika kila mkoa ama katika kila eneo ambalo nimefanikiwa kupata mtu, huwa ninapata mtu ndio tunapata watu.
Mm. Mm. Yeah.
Mimi nikipata mtu ambaye ana uwezo, huwa ninaambukiza kile ambacho ninacho kwake, na mara nyingi huwa ninampa direction.
Yeah. Mm. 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 Mm.
Yeah. So nikimpa direction yeye lazima kwanza Principle ya kwanza ninayoitumia, lazima huyo mtu awe anamcha Mungu, yani awe na uchaji wa kimungu ndani. Moja. Mbili, lazima tu awe na talanta fulani.
Yeah.
Sio lazima awe anaweza kuimba. Tatu, lazima awe too influensive, aweze kushawishi na kusababisha vitu vitokee.
Yeah.
Kwa hiyo ili mtu awe member ni kuna qualifications zipo, ziko pale, kwa sababu tuna katiba yetu, tuna miongozo ambayo tunaitumia.
Yes.
Kwa hiyo ni lazima kwanza mtu, hatujali mtu awe ni wa aina gani. Mimi sijawafunga watu sana ili uwe member Pizzicato lazima uwe umeokoka, unaomba mara tatu kwa siku, uwe unasoma neno sana.
Yeah.
Hapana, kwa sababu hata kuna watu ambao ni wabovu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Najua mtu ni mbovu, lakini kama nilivyokuambia awali, kuna watu ambao wana vitu vikubwa sana na wamekosa tu direction, hawaelewi wa express vipi vitu vyao, wapi waende waka express vitu vyao.
Yeah.
Lakini as long as wana uwezo wa kurudi, basi wanaweza wakawa sehemu ya movement.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Kwa hizo ni qualifications zipo, lakini ziko tight, ziko tight, lakini nimesema hivyo sio kama nimezicompromise, ziko tight, lakini tunajaribu kuyaishi maono ya Pizzicato.
Yeah. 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 Amina.
Yeah, hatujali mtu yukoje, yuko anafanyaje, lakini as long as mimi mtu akishakutana na maono, maono lazima mtu awe amemkiri Yesu.
Yeah. Wow. Good.
Unaona? Kwa hiyo it's all about winning souls pia.
Yeah.
Yeah.
Amina. Tuko na waimbaji wengi ambao wako wanafanya gospel, especially vijana wengi wakiwa wameibukia ambao wanafanya vizuri Tanzania.
Yes.
Niko na Kenya, niko na Tanzania. Hizi ni nchi mbili. By the way, tunaweza tukakiri kwamba somehow Kenya wako mbele zaidi.
Yeah.
Lakini unaonaje mwendo wa gospel ya Tanzania, especially mziki wa gospel? Sasa hivi tuko mahali gani?
Gospel music Tanzania inakuwa sana day by day, yani kuna hatua iko na mziki wa gospel unapenya, unapenya Tanzania.
Yeah.
Changamoto zipo, labda changamoto zipo. Kinachotufanya tusifanane na Wakenya nafikiri ni kuna swala la mapokeo moja, kuna swala la serikali, yeah, mambo ya kisheria nafikiri, alafu pia kuna swala tu la mfumo ambao unatumika kwenye gospel industry.
Yeah.
Kama nilivyokuambia, kuna watu wana vipawa sana na kuna watu wanaweza wakasababisha gospel music Tanzania ikapenya na ikawa ina uwanja mpana sana, lakini tukiweza kuelewa na tukiweza kuchanganua baadhi ya mapokeo ambayo kimsingi ni mfumo,
Yes. Yes.
tukiweza tukadili na hivyo vitu, huko ndani kuna vitu vingi sana, figisu figisu nyingi, unaona eh? Yaani leo hii Bampele, nikwambie, ili utoboe, wanasema kutoboa, si ndio?
Yeah. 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 Yeah.
Ili utoboe lazima kuna protocol fulani hivi fulani, kwamba lazima umuone mtu fulani, lazima ufanye kitu fulani.
Yeah. Yeah. Yes.
Ukishafanya kile kitu, ni kweli mimi nimesoma uchumi na FM, na nimesoma uchumi pia advance.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo wanasemaga unatakiwa utoe kile kitu ambacho consumer anakihitaji.
Yeah. Yeah.
Kimsingi ukifuatilia haya mambo yako kiroho sana na yako kimwili sana.
Kimwili, yeah.
Ukiufuata mwili sana utaelewa mwili unataka nini, lakini ukifuata mambo ya rohoni sana utaelewa pia.
Yeah. Yeah.
Mimi naamini watu watanisikia na watanielewa. This is very technical.
Yeah.
Sio rahisi, sijataka niongee kwa uwazi sana, lakini hebu tufanye kile ambacho tunatakiwa kufanya ili mziki wetu upenye pia zaidi.
Yeah. Amina.
Amina. Nina Angel Benard, nina Joel Lwaga, nina Paul Clement.
Yes.
Haruni, naomba ufanye collab na mwimbaji mmoja, collab yako ya kwanza.
Kolabo yangu ya kwanza, I say, hakuna namna ambayo siwezi kufanya na Paul Clement. Yaani nitafanya na Paul kwa sababu
Yeah.
Paul Clement ni ndugu yangu. Yaani sio tena rafiki yangu, ni ndugu yangu.
Yes.
Alafu Paul Clement nimehudumu naye muda mrefu.
Mm. Yeah.
Ninampenda.
Mm-hmm.
Nampenda Angel Benard.
Mm-hmm.
Anajua kwa sababu namwambiaga.
Mm. Yeah.
Nampenda Joel. Joel ni rafiki yangu, ni mshikaji wangu sana.
Yeah. Yeah.
Lakini hakuna namna ambayo sitaanza kufanya na Paul Clement. Paul Clement hata maandishi yake ya moyo, yaani sio tu yale kwamba unaimba lyrics, maandishi yake ya moyo yamekuwa ni sehemu ya mimi.
Mm. Yeah. Yeah. Mm. Mm.
Yaani hata nikiimba kitu na Paul,
Mm. Wow.
Paul
Amina. Ukawa unapita pita katika mitaa ukamkuta mwimbaji mmoja wa Bongo Flava ana perform katika jukwaa ambalo sio la kanisani niseme, ama stage ya gospel, ana perform wimbo wa gospel. Wewe unajisikiaje?
mwimbaji wa Bongo Flava anaimba wimbo wa gospel stage, let's say kwenye labda Fiesta.
Fiesta huko.
Unajua wanasema kweli huwa haijifichi.
Mm. Mm, mm.
Yaani kweli haijifichi. Wetu sisi ni sawa, lakini pia presentation ina matter.
Yeah. Mm.
Unajua Ndio maana wanasema sio kila king'aacho ni dhahabu.
Mm.
Au ni Waswahili.
Yeah, yeah. Yeah.
Au ni Waswahili.
Mm.
Lakini kwa sababu kweli itasemwa, na kama ndani ya wimbo unaoimbwa kunaye kweli ya Yesu,
Mm. Mm.
sawa, kila mwenye sikio atasikia na mwenye kufanyia kazi atafanyia.
Mm. Yeah. Mm.
Lakini huwa mimi sijui labda kama nachambuaga vitu sana, ni kwa haraka haraka ni sawa kabisa.
Yeah. Mm.
Yeah, ni sawa. Lakini presentation ina matter.
Yeah.
Huwezi ukasema Yesu anaokoa wakati unakatika juu ya msichana, juu ya kiuno cha msichana, umeshikilia msichana afu unasema Yesu ni mwema.
Yeah. Yeah.
Yesu. Kweli. Anyway, Yesu anatajwa na impact ya jina la Yesu iko pale pale, lakini believe me, presentation yake nitaiangalia sana.
Yeah. Mm. Mm. Yeah. Okay, mpenzi mtazamaji wa Gospel Music Talk Show, na mimi Nathaniel Bampele, niko na brother Haruni au Zoravo. Niko naye leo tukiongea mambo mengi kuhusiana na muziki yuko ambao anaufanya. Ningependa kusikia neno lako la mwisho, especially kwa watu ambao wanakutazama sasa hivi, watu ambao wanakufahamu na wasiokufahamu, kuhusiana hata na ujio wako ambao unasema kwamba hivi karibuni kuna kitu unaenda kukiachia.
Yes. Niseme tu jambo moja nzuri sana. Watu wengi wamekuwa wananiuliza maswali mengi sana, na watu wamekuwa wananiambia, brother, una huduma nzuri lakini mbona hatuoni breakthrough?
Mm. Mm.
Yaani hatuoni ukitoboa.
Mm.
Wengi sana wananiambia hivyo, lakini situmii hekima kuwa convince watu, wala situmii ustaarabu mwingi sana, ila Paul Clement ameimba na Guardian Angel akasema wakati wa Mungu ni kama tsunami ya maji, ukuta hauwezi kuzuia.
Yeah. Mm. Mm. Yeah. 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 Mm. Mm.
Kwa maneno hayo hayo niseme tu uko wakati wa Mungu juu ya kila mmoja, kwa sababu neno la Mungu linasema kwa kila jambo chini ya jua lina wakati na majira yake.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Yeah.
Kuna wakati wa kufanya mambo, kuna wakati wa kutokufanya mambo, kuna wakati wa kulia, kuna wakati wa kucheka.
Mm. Mm. Mm.
Na niseme tu pia tusiache kuheshimu mchakato.
Yeah.
Leo hii eti kwa sababu nataka nitoboe, eti kwa sababu natakiwa nifanye kitu kikubwa, basi niuruke mchakato ambao Mungu ameuweka kuifikia hatima yangu.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Yeah.
Naheshimu sana mchakato.
Wow.
Watu watarajie nyimbo zangu nyingi sana nzuri, na ninaamini nyimbo, unajua nisiposema nzuri kwangu mwenyewe haiwezi kuwa nzuri kwa mtu ambaye ataisikiliza.
Yeah. Yeah. Mm. Yeah. Yeah. Yeah.
So watu wa expect vitu vizuri, lakini wasiache kumheshimu Mungu na kufanya kile kitu Mungu anataka wafanye.
Yes. Yeah. Amina. Mimi nimefurahi sana kuwa pamoja na wewe katika studio zetu za We Music. Labda zaidi sana ningetamani tu uache ambavyo namna ambavyo watu wanaweza kukupata wewe kama wewe.
Mimi napatikana kwenye social medias. Instagram Zoravo ama Harun Laston, pia Facebook nina page yangu, fan page Zoravo ama Harun Laston. Yeah.
Amina.
Hivyo tu.
Mpenzi mtazamaji wa Gospel Music Talk Show kupitia YouTube channel ya We Music Pro, ninachopenda kukushauri usiache kusubscribe, lakini pia tufuatilie kupitia account nini page zetu za Instagram, tunaitwa We Music, pamoja na Facebook pia unaweza kupata kwa jina la We Music. Mimi ninasema nakushukuru sana kwa muda wako ambao umetoa kuwa pamoja nasi na kupata mengi ambayo yametoka kwa mtumishi wa Mungu na mwimbaji wa nyimbo za Injili Zoravo, ambaye anakuja na ujio mpya ambao utamtambulisha kwako na kumfahamu zile kazi yuko anafanya. Sisi kwa pamoja tunasema We Music, we are music. Hebu tuseme kwa pamoja, We Music, we are music.
We Music.
Bye.